Kwa majina naitwa Abdi Mwaimu Jumaa, natokea Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA, na nimekuja katika kushiriki katika michezo wa Dats. Na katika mchezo huu ambao tumeuanza jana, tulianza katika hatua ya makundi na mimi nilipangwa katika kundi D. Mpaka jana naondoka nilishinda game tatu na hatimaye mchezo ukawa umefikia usiku, ikabidi game iahirishwe mpaka asubuhi ya leo. Katika kundi ambalo nilikuwa nalo, nilikuwa na makundi la TAMISEMI, TICC, RAS Shinyanga, Rasi Lindi, ambao kwa siku ya jana nilifanikiwa kucheza na TAMISEMI, TICC na Rasi Lindi. Na katika matokeo hayo mechi zote nilifanikiwa kushinda. Baada ya hapo ikaahirishwa mechi moja ambayo ilikuwa ni ya RAS Shinyanga ambayo ndio tumeifanya siku ya leo, nayo nimecheza asubuhi hii, nayo pia nimefanikiwa kushinda. Kwa ujumla mechi bado zinaendelea, lakini kama wizara kwa inavyonisimamia, naahidi mbeleni katika hatua inayofuata naweza nikaendelea kufanya vizuri. Basi ni swala la kumwomba Mungu na ushindi uje katika wizara ya mamlaka maji. Mpaka sasa nimeshaingia hatua ya robo finali.
Mimi kwa majina naitwa William Masala, mwenyekiti msaidizi wa klabu ya RAS Shinyanga. Tunashukuru toka kuanza mashindano haya mpaka kufikia hii leo ambapo mchezo wa Dats ulikuwa unaenda kutamatika, ambapo ulianza hapo siku ya hapo jana, na mwenendo mzima wa mchezo huu wa Dats kwa kweli umekwenda vizuri, wasimamizi wetu wako vizuri, na hata washindani kwa kweli wanaonekana wamekuja katika ule utimamu wa kuwa wamejiandaa vizuri. Nimecheza mchezo huu, nimepiga hiti ya mwisho hii na mpinzani wangu wa klabu kutoka Wizara ya Maji ambaye kwa kweli katika group letu ameonekana kwamba ni best na ameweza kuscore michezo yake yote minne. Pamoja na hayo tunashukuru kwa maandalio mema yeye ambayo amefanya maandalizi, lakini mchezo ambao kwa kweli kimsingi ni utamaduni ambao unaonekana ni mchezo kama ni mchezo wa kigeni, lakini ni mchezo ambao kimahesabu sana. Ukiwa ni mtu unajua mahesabu, basi unajua una hit mahala gani na unatoa kwa ule mchezo husika. Maana kuna michezo miwili, kuna 501 na kuna 301. Katika mchezo huu, mashindano haya tunacheza mchezo wa aina ya 501 ambapo natakiwa zishushe zile alama mpaka zifikie kwenye finishing. Finishing ina maana upate namba ambayo inagawanyika kwa mbili ili wewe uweze kumaliza mchezo. Sasa pale ndoa kidogo kunatakiwa mahesabu. Ukimkuta ambaye amejiandaa vizuri, basi yeye mchezo kwake unakuwa ni mwepesi. Lakini ukiwa wewe unatupa tu mishale pasipo kuangalia ni wapi unapiga, unaweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kutamatisha mchezo wako. Tunashukuru sana waandaaji kwa kweli, mpaka hapa tulipo mashindano yamefanikiwa. Asante.
Mimi nikuulize swali la uzushi tu. Hiyo mchezo wa Dats kwa kweli mimi siufahamu, huwa nausikia tu.
Ndio. Ndio.
Na ni mchezo ambao unachezwa sana kwenye baa.
Ndio.
Tukisema kwamba ni mchezo wa warembo, unauchukuliaje basi?
Hapana, na mara nyingi
Viwanja vingi viko kwenye baa.
Asante kwa swali, kwa sababu kweli ni mchezo ambao inafikia hatua hata wale ambao wana imani zao zilizo kali wanashindwa hata kushiriki, kwa sababu viwanja vingi vya mashindano haya unakuta vinahusisha baa. Lakini mchezo huu kimsingi unaweza ukachezwa mahala pengine popote pale, isipokuwa nafikiri yule mwanzilishi wa mchezo huu aliona kwamba kuliko wale wanywaji waendelee kunywa tu pasipokuwa na burudani ya kusindikiza unywaji wao, akaona kwamba ni bora abuni mchezo ambao basi unapokuwa unakunywa kile kinywaji basi watu mnaendelea kuburudika, ili kuepusha masuala ya magomvi katika baa. Unajua baa unapokuwa unakunywa huku unacheza inakuzuilia wewe vile vichocheo vya hasira vya kujibizana mwenzako unapocheza Dats, wewe unajikuta pale una neutralize zile hasira zako, mambo yanakuwa mazuri.
Nashukuru sana bwana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Tuko pamoja bwana.
Pamoja sana.
Shinyanga sana.